Wapendwa, mahali popote mnapotutazama, tunawaletea habari njema kutoka Marko Mtakatifu mlango ule wa 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Basi tuombe kwa ajili ya kusoma neno na kuendelea. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunakusihi Bwana ukaweze kusema nasi, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vipate kibali mbele zako na mbele za wanao wanaotufuatilia katika mitandao, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi wapendwa, ni vizuri upate nafasi usome mafungu haya, ila mimi nataka kuzingatia mstari ule wa 6 na wa 7 ambao inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Basi wapendwa, katika neno hili kichwa ama mada ni kwamba waabuduo Mungu halisi, ili wamwabudu Mungu kwa ukweli, na tuondokee yale ambayo Mungu amesema kwamba nao wananiabudu bure. Lazima mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, uangalie ya kwamba usije ukamwabudu Mungu bure, ukafananishwa na Mafarisayo ambao kazi yao inasemekana mstari wa kwanza, kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawiwa. Hawa walikuwa ni wachunguzi ambao watu wengi waliamini kwamba ni watu wanaojua sheria, na wao walijiona ni watu ambao walikuwa wamefika, ambao wanajua kila kitu, hata wanaenda kukosoa mkutano wa Yesu Kristo mahali alikuwa, wakiona kwamba Yesu anakubali kukaa na watu ambao hawatimizi mambo ambayo wanayajua katika mazingira yao, desturi zao. Sasa hatumwabudu Mungu ama hatumtumikii Mungu kulingana na desturi zetu za mazingira yetu, lakini tunamwabudu Mungu kama inavyosema katika Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 kuendelea kwamba Mungu anawatafuta wamwabudu halisi ambao wanapaswa wamwabudu Mungu katika roho na kweli, with sincerity. Sasa Mungu anakuona mpendwa mahali ulipo, kama umekuwa ukienda njia ambazo zimefananishwa na Mafarisayo. Kazi yao ni kutazama tu manyonge ya wengine, kazi yao ni kuangalia loopholes, kuona kwamba fulani amefanya jambo fulani, ama kuona wengine wewe ndio umefika kuliko wao, kujiona kwamba wewe umefika, yani wewe ni msafi kuliko wao. Sasa Yesu hakupendezwa na jambo hilo, maana hawa wanaendelea kuangalia manyonge ya wengine badala wa concentrate na kutumikia Mungu katika roho na kweli. Pendo mtazamaji, ni vizuri kuondokea hali ya kuona manyonge ya watu. Sote Mungu ametuumba tuko na manyonge mbalimbali, lakini anatamani Mungu kwamba hata neno lake linasema, tutasemaje kwamba tunatoa kibanzi kwa jicho la mwingine wakati mimi niko na kibanzi hicho katika jicho langu? Kwanza yanipasa niondoe ndo nikaweze kuondoa la jirani yangu. Kwa hivyo ili tumwabudu Mungu katika maabudu ya uhalisia, lazima tuondokee desturi zile za kusema mimi niko hivi ama sisi familia yetu ni hivi. Badala yake tuseme sisi kama Wakristo, basi Yesu anatufunza jambo fulani ili tuende na hilo neno, tutembee na neno la Mungu. Mungu atusaidie tukashike neno lake na kulifuata, na tusifundishe ama tusikope maneno ambayo ni ya kufurahisha wanadamu. Wakati Petero walipokuwa wakiabudu, waliambiwa wasimamishe mikutano zao, wakasema hawamwogopi mwanadamu kwa sababu wanajua wanafanya kazi ya Mungu na wao walitumwa kufanya kazi. Kwa hivyo wao hawakuwa wampendeze mwanadamu, lakini walikuwa wanampendeza Mungu. Wakasema sisi hatutafuti kumpendeza mwanadamu, lakini tunataka tumpendeze Mwenyezi Mungu. Sasa ndio maana tuondokee hali ya kuitwa mstari wa 7, nao waniabudu bure. Tusije tukamwabudu Mungu bure. Mungu anatamani tumwabudu katika uhalisia, katika kujinyenyekesha, katika kujifunza hata kwa wengine, na tusiwe tunafanya judgment kwa wengine. Maana hawa Mafarisayo walikuwa wanaona baadhi ya wanafunzi wa Yesu, yaani hawa ni wachunguzi ambao wamekaa mpaka wakaona kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wa Yesu wamekula bila kunawa mikono, na hilo jambo liliwakasirisha sana. Wao wanaangalia outward appearance, na kwingine ikawa inafananisha kwamba hawa Mafarisayo ni watu wanaosha kikombe kwa nje, lakini ndani ni kichafu.
Sasa wao nje wamefuata sheria zote, hao ndio Mafarisayo. Kwa nje wanafuata sheria zote, lakini ndani mioyo yao, Biblia inasema neno la Mungu halimo ndani yao, wamemkataa Mungu. Verse 6 imesema ya kwamba akawaambia, yani unabii ulivyotimia kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo. Watu wengi katika mazingira yetu wamesema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, lakini mazingira, matamshi yao ama katika hali zao hawamwabudu Mungu katika roho na kweli, imebaki kwa mdomo. Mungu atusaidie tusiendelee kubaki katika kumtumikia Mungu bure, lakini tumwabudu Mungu kwa uhalisia, kwamba badala kama nikiona kama mtu ako na unyonge fulani, basi nitasimama nimsaidie kwa upendo na sio kwa kumkashifu na sio kwa kumwonyesha kwamba yeye hana uwezo ule niko nao. Lakini kama Mafarisayo walivyofanya kwamba wao kazi yao ni uchunguzi, kazi yetu si kuchunguza, kazi yetu ni kufanya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ifanyike na heshima katika mazingira yoyote, katika kanisa lolote lile ambalo huko, basi uangalie usije ukawa kama Mafarisayo, maana hatari yake ni kwamba utakuwa unamwabudu Mungu bure, na kuna hatari ya kumwabudu Mungu bure, maana yake hutaweza kupata baraka. Ili tupate baraka za Mungu, lazima tukaweze kumwabudu Mungu kwa uhalisia, with sincerity, mpaka ndani ya moyo wako unajua kwamba kweli wewe unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tuangalie sana, pasipo kuangalia kanisa lako na dini yako. Na kwingine tumekumbushwa katika waraka wa Yakobo mlango wa kwanza kuanzia verse 17 kuendelea kwamba Mungu, kuanzia verse 26 kuendelea hapo, inazungumzia kwamba Mungu anawatafuta watu ambao wako katika dini ya ukweli ya kusaidia. Hawa Mafarisayo hawakuwa watu wa kusaidia, walikuwa ni watu wa kukashifu. Sasa hapo tunaambia kwamba tuwe watu ambao tunaangalia dini ya ukweli na kuangalia mayatima na wale ambao ni wajane ambao wanahitaji tuwasaidie. Katika huduma unahitajika wewe usaidie na wala sio kuleta maneno ambayo hayatasaidia kama hawa Mafarisayo. Kwa Mungu atusaidie ili ya kwamba tusaidie kanisa la Mungu na kazi zake, na sisi wenyewe tupate baraka kwa Mwenyezi Mungu. Pokeeni baraka hizo za kuendelea kuwa waabuduo halisia katika jina la Mungu Baba